Dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja. Tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja. Tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Katika gombo la nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, mapenzi yako. E Mungu wangu, ndiyo furaha, furaha yangu, na sheria yako imo moyoni mwangu.
Ninapenda kuchukua fursa hii kukukaribisha ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani tunapotafakari kwa pamoja liturujia ya neno la Mungu, Dominika ya pili ya kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Sikukuu ya ubatizo wa Bwana ni tukio ambalo lilifunua haki ya Mungu inayokita mizizi yake katika huruma, upendo na wokovu wa watu wote. Kwa njia ya ubatizo, Kristo Yesu anafunua utume wake unaowahamasisha watu wa Mungu kuwa ni vyombo vya huruma, upendo na haki. Mwinjili Mathayo katika sehemu hii ya Injili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 17 anaelezea ubatizo uletao toba na maondoleo ya dhambi. Hili ni tukio ambalo limetufungulia lango la safari ya maadhimisho ya Dominika 34 za kipindi cha mwaka wa Kanisa, fursa ya kumfahamu taratibu Kristo Yesu kama mwana kondoo wa Mungu, kanisa linaloundwa na watakatifu wa Mungu na wadhambi wanaopaswa kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu. Ni fursa ya kung'amua utambulisho wetu kama kanisa la kisinodi linalohamasishwa kujenga utamaduni wa kusikiliza na kufanya mang'amuzi kwa pamoja, tayari kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu hadi miisho ya dunia kwa njia ya ushuhuda wenye mvuto na mashiko, tukitambua kwamba utume na umisionari wetu unapata chimbuko lake katika sakramenti ya ubatizo ambamo tunashirikishwa ufalme, ukuhani na unabii wa Kristo. Mama Kanisa katika busara yake, Dominika ya pili ya kipindi cha mwaka A wa Kanisa anatuwekea mbele ya macho yetu ya imani Yohane Mbatizaji kama anavyosimuliwa na mwinjili Yohane sura ya kwanza mstari wa 29 hadi wa 34, anayemtambulisha Kristo Yesu kuwa ni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kristo ndiye yule aliyeshuhudiwa na Roho Mtakatifu akishuka kama hua na kukaa juu yake. Huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Na kwa utangulizi huo, ninakuomba ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, tukae sasa ule mkao wa kusikiliza neno la Bwana.
Sasa Mungu wao ni Mungu pesa, mwingine wa kutukuka ndiye anasa, watu wako hawashikiki kabisa. Mungu wa kweli mbali wamemtoza, ufisadi unavaliwa njuga, watu wako hawashikiki kabisa. Mungu wa kweli mbali
Katika kitabu cha nabii Isaya: Bwana aliniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimlete Yakobo tena na Israeli wakusanye mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Naam, asema hivi, ni neno dogo sana na wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Neno la Bwana.
Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja Bwana, nimekuja. Tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja Bwana, nimekuja. Tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya kwanza aya 29 hadi 34. Siku ya pili Yohane Mbatizaji amwona Yesu anakuja kwake, akasema, Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohane akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Neno la Bwana.
Bwana nimesema, fadhili zitajengwa milele, katika mbingu utauthibitisha uaminifu wako.
Heri watu wale waijuao sauti ya shangwe. E Bwana, huenenda katika nuru ya uso wako.
Fadhili za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Fadhili za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, tukumbuka kwamba Yohane Mwinjili ni yule mwanafunzi aliyependwa na Kristo Yesu, mwenye kumbukumbu hai ya wito na utume wake, anayekaza kusema ameona tena na shuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Kristo Yesu ndiye aliyekamilisha utabiri wa mpango wa ukombozi ambao Mwenyezi Mungu aliupanga tangu milele yote, kama anavyosimulia Nabii Isaya sura ya 49 mstari wa 3, wa 5 mpaka wa 6. Mzaburi anakaza kusema, tazama nimekuja kufanya mapenzi yako. Kristo Yesu ndiye yule mtumishi wa Mungu anayesimuliwa kwenye Agano la Kale na kwa namna ya pekee na Nabii Isaya. Ndiye mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake uletao wokovu. Kristo Yesu alikuja kufunua wokovu wa Mungu na kwa watu wa mataifa kwa njia ya unyenyekevu na roho ya kujihinisha.
Huyo ndiye mtumishi aliyetumwa na Baba wa milele kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu, kuwaganga na kuwaponya wale waliovunjika na kupondeka moyo. Yote haya yanafumbatwa katika fumbo la msalaba kama sehemu ya utekelezaji wa mapenzi ya Mungu katika maisha na utume wake. Wakristo wanakumbushwa kwamba kwa njia ya ubatizo wanashiriki pia katika utume wa Kristo Yesu, yaani wanashiriki ukuhani, unabii na ufalme wake. Mwinjili Yohana anamshuhudia Kristo Yesu kuwa ndiye yule mtumishi mwaminifu na mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mama Kanisa amemtambua Kristo Yesu kuwa ndiye yule mtumishi mwaminifu wa Mungu, Masia na mkombozi wa ulimwengu, fukara, mtii na mwaminifu, mwingi wa huruma na mapendo, kiasi hata cha kukubali kuteswa, kufa na hatimaye kufufuka kwa wafu. Kwa ufupi kabisa, liturujia neno la Mungu Dominika ya pili ya kipindi cha mwaka A wa Kanisa inatupatia muhtasari wa imani ya Kanisa na utimilifu wa unabii katika Kristo Yesu, mtumishi wa Mungu na mwana kondoo wa Mungu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mtakatifu Paulo mwalimu na mtume wa mataifa, katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu anawakumbusha Wakristo kwamba kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu wametakaswa, wanaitwa wawe watakatifu pamoja na waamini wenzao. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema waamini wote ndani ya kanisa wanapaswa kuwa ni watakatifu kwa sababu Kristo Yesu ndiye chanzo na hatima ya utakatifu wote. Imani, matumaini na mapendo ni nyenzo msingi katika kuambata utakatifu wa maisha. Wakristo ni matunda ya upendo wa Mungu, na kwa kulipokea pendo lake wamepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wakristo wametakatifuzwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kumbe huu ni wito na utume wa wafuasi wote wa Yesu. Ushirika wa watakatifu ni sehemu ya kiri ya imani ya kanisa kwa kutambua ushirika wa mema ndani ya kanisa kunakofanyika kwa njia ya sakramenti za kanisa pamoja na kuchota katika hazina ya pamoja. Huu ni ushirika wa mambo matakatifu na ushirika kati ya watakatifu ni ushirika wa imani, sakramenti za kanisa, karama katika mchakato wa ujenzi wa fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa. Ni ushirika wa upendo unaosimikwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili. Baba Mtakatifu Francisco anasema kwamba ibada ya kanisa kwa watakatifu wa Mungu au visakramenti na hasa zaidi kwa Bikira Maria ni kwamba imani ya kanisa inawaelekeza waamini kujenga na kudumisha uhusiano mwema na Kristo Yesu unaofumbatwa katika kiungo cha ushirika wa watakatifu. Huu pia ni mshikamano wa udugu wa kibinadamu kwa kutambua kwamba Kristo Yesu ni kiini cha historia nzima ya wokovu. Kanisa linawafundisha watoto wake kutambua uwepo wa dhambi na umuhimu wa kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu, tayari kuchuchumilia na kuambata utakatifu wa maisha. Kanisa linakumbatia wakosefu ndani mwake, lakini linahitaji pia kutubu, kutakaswa na kuendeleza mchakato wa kujipyaisha, tayari kutangaza na kushuhudia ukuu wa fumbo la msalaba, utambulisho wa mtumishi wa Mungu, Masia na mkombozi wa ulimwengu. Kipindi cha mwaka wa kanisa ni fursa ya kumfahamu taratibu Kristo Yesu kama mwana kondoo wa Mungu, kanisa linaloundwa na watakatifu wa Mungu na wadhambi wanaopaswa kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu. Kumbe ni kipindi cha mwaka kinachotupatia fursa ya kung'amua pia utambulisho wetu kama kanisa la kisinodi linalohamasishwa kujenga utamaduni wa kusikiliza na kufanya mang'amuzi kwa pamoja, tayari kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu hadi miisho ya dunia kwa njia ya ushuhuda wenye mvuto na mashiko, tukitambua kwamba utume na umisionari wetu unapata chimbuko lake katika sakramenti ya ubatizo. Nam, ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, na kutakia heri na baraka tele katika maadhimisho ya Dominika ya pili ya kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Kwa niaba ya Angela Rwezaula na Padri Pasco Ihondo, mimi ni Padri Richard Mjigwa nikisepa kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, lauletu Yesus Kristus.
Pigieni Mungu kelele za shangwe, imbeni utukufu wa jina lake.
Nchi yote itakusujudia na kukuimbia Bwana, nitaliimbia jina lako, jina lako wewe mtukufu.